Ni saa 12, saa 12 ya tarehe 13 saa za Afrika ya Kati, ikiwa 11, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Tuko mwezi wa 6 2025. Ndugu zangu, ni wakati ambako tunaungana kwa ajili ya kusikiliza mitazamo ya wananchi wanasema mambo gani. Lakini kumbuka Operation Saidia Muzalendo iko inaendelea. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo. Na moja kwa moja bila kuchelewa, kuna ujumbe huu hapa kutoka kwa dada yetu ambaye amekuwa ameghadhabika kuona kwenye kipindi hiki hiki jana saa 12 kuna mtu alizungumzia kuhusiana na Masunzu, kwamba Masunzu ni msaliti, lakini amekuja kumwashia moto ambaye anaona hapana, Bakongole mnakosea sana kwa Masunzu leo mtamuita ni msaliti Masunzu ile. So bwana Rajabu, hiyo kitu bwana na inaweza pita hivi hivi. Ambia watu wasikize, hebu tumsikilize.
Jambo kaka Rajabu, mimi nitafuta niongee hivi. Wakongomani wa ndugu zangu, Wakongomani, kwa nini muna roho mbaya hivi? Kwa nini muna roho mbaya hivi Wakongomani? Kwa nini? Nani aliwalogaka? Huyu baba anaanza ongea Masunzu ni Munyarwanda, Masunzu ni Munyarwanda. Wakongomani wangapi wako wanatraire mboka? Wakongomani wangapi wenyewe wako wanauzisha inchi? Akose hao wazalendo tu ndio watu wazima wenyewe wangali Mkongo. Lakini mlishasikia Masunzu mwenyewe mko mnalalamika hivi ni Munyarwanda, ni Munyarwanda. Mlishasikia kosa Masunzu alishafanya gufro ni ya wapi? Ni ya wapi? Komanda wa vitu unaweza kimbia lietena bakie. Na wauliza mfungule masikio msikie audio yangu. Komanda wa vita unaweza kimbia lietena bakie? Kama Masunzu alikimbia Bunagana, ye angelikamata ye peke bunduki moya, ye mwenyewe apigane na hao Wanyarwanda wote wenyewe waliingia Kongo. Wakongomani, kwa nini muko hivi? Mujue leo yule Masunzu mwenye muko mnashinda mnalalamikia Masunzu ni Munyarwanda, ni Rwande, ni Rwande. Hii nchi itaendaga sawa wakati tutatosha licho ako kusema huyu ni kabila, huyu ni kabila fulani, wakati anajiunga na sisi Wakongomani tusaidiane tujenge nchi. Wakomanda wangapi, wakolonele wangapi waliuzisha Kongo? Lakini mtoto mwanaume anakubali kupana damu yake, anakubali kukunja mishipa apiganie nchi. Mkuwa mnaacha hivyo Wakongomani, mtafika mpaka wapi? Watoto wetu wako hapa Australia, watoto wetu tuko hapa Canada, lakini mbona wanapigania nchi na hawakuzaliwa hapa? Huyu Masunzu mwe mko mnasema sema Masunzu Masunzu ale Rugabisha si ni mdogo yake, lakini mwangalie gisi aliingia kufro kenye waliangalia tu. Munyarwanda alikuwa anatia jimele yake, ana jimele ule ale Rugabisha ule ndugu yake na Masunzu. Ule garso hakutoka pale, lakini alikuwa anapigania nchi. Masunzu leo akiingia Rwanda, si wenye tuko hapa Canada tunaona Masunzu leo hawezi vuka ile mpaka aingie Rwanda. Ule kiana angali na roho, anajua kama Kongo njoo kwao, njoo kwa alizaliwaka, anakunja mishipa yake, kiana anafanya kazi. Na ujue kama Masunzu pale kwenye kwa alisacrifice maisha yake kusudi awe Masunzu, sababu ule Munyarwanda mlikuwa anapigana pale, kwa anaangalia Masunzu atamuona yeye mjimeli amuraruwe. Wakongomani, acheni roho mbaya, acheni roho mbaya. Masunzu ni Munyarwanda, Masunzu ni Munyarwanda. Mweye munapenda mubakie, Mubembe abakie Mukongo, Mufulero abakie Mukongo, Mushi, Munyindu, Muluba Mukongo, Munyindu mubakie Mukongo, eh? Mwe hamutachangiaga nchi yenu na wengine watu. Mtu yeyote nchi anaingia kama anachangia nchi na watu, akiwa hana ile politiki, akiwa hana uwaja, akiwa hana tribalism, ule mtu anapasha ishi kwenye anapenda. Nani anapenda nchi ya Kongo kama huyo Masunzu mwe mko mnaita Munyarwanda? Hapana, haiko mzuri.
Huyu alikuwa ni msikilizaji wetu wa kwanza. Sasa ningependa kwa wale ambao wanataka kuwa natajwa majina, na kutaja jina lako kisha ujumbe wako unapita. Yeah, kwa wale ambao wanataka unaanza mimi ni fulani, niko sehemu fulani, na kwa wale ambao pia ambao wana zile habari nyeti nyeti ya wale wasio wanataja jina. Kwa hiyo kama kuna kitu unataka kudenonse kwamba mimi niko tuseme quartier fulani, fasi fulani, Bukavu kumefanyika hivi na hivi, M23 walikuja wakafanya hivi hivyo, hauwezi kujitaja jina. Sawa? Yeah, hiyo ni kutokana na security ambayo maeneo yenye muko, ili tusiweze ku create more problems, lakini unaweza ukatuma tu ujumbe wako na unakuwa uko unasikika. Kuna mwingine pia naye alikuwa na mambo ambayo ana complain na ujumbe wake huo hapa, tumsikilize.
Nakusalimu bwana mtangazaji wa Baraka1 TV, bwana Rajab Akili Kabonga. Ya, nasalimu pia wandugu wote wako katika muungano hii ya Baraka1 TV, wote ambao wako nachangia maoni yao, tuko tunawafuata, tunawasikia vraiment. Courage tena ndugu zangu, courage wa ndugu zangu, nawapongeza nyote kabisa. Ya, ndugu zangu, nilikuwa na neno ya kuweza kusema tu mawili matatu hivi. Jambo la kwanza nilikuwa nataka kusema juu ya Paul Kagame. Paul Kagame ni mjanja. Paul Kagame asijifanye kuwa yeye anaumwa. Paul Kagame haumwi, na hiyo ndiyo ujanja ambayo ametumia. Alishaona ameshafika mwisho, na juu ya roho yake chafu iko nayo, maake iko tu nataka chochote tu kisifanyike Kongo, maake Amerika na Kongo isisinye, manake ile ndio kusudi anataka kufanya kusudi. Lazima huyu jamaa wamfuate mpaka kwa hospitali mahali iko, kama anaumwa kweli wamfuate mpaka hospitali, wamushikishe kalamu kwa mkono asign. Juu huyu mzee Kagame alishatutesa sana na kutusumbua sana katika nchi yetu ya Kongo. Jambo la pili nilikuwa nataka kugusia tena juu ya rais wetu Tshisekedi. Vraiment tungiomba kabisa rais achungwe sana kabisa, na Mungu amchunge kabisa, na wale ambao wako wanamchunga hapa chini wamulinde kabisa kuliko kila kitu chote, kwa maana hawa jamaa wako na njama tu ya kumwangusha chini kabisa, ili tu nchi iweze kuwa tu mkilio tena. Kongo yetu haitabaki kuwa inaafisha marais kila siku wawe na kufa, hapana. Unaona, lazima huyu mmoja wamchunge sana kabisa. Na ningesema kitu kimoja, President Felix pia aamuke pia aanze kutoa wale wote ambao wako kinyume na yeye, aanze kuwatoa kabisa, kama ni vichwa kuwakata, aanze wakata vichwa. Hiyo njoo cha kufanya tu moja, sino hivyo wao wakimurapidite watamuangusha chini. Lazima yeye aanzane na wao. Unaona. Jambo la tatu nilikuwa nataka kuzungumzia tena kwa sababu ya ndugu zetu wazalendo. C'est vrai tunaona kazi mko nafanya, lakini tunaomba wale wa zile takataka ziko hapo Kamanyola, mnangoja nini kuzitoa pale? Mtotoeni hizo takataka pale. Niliona meeting yao wako nafanya pale wakijigamba. Naomba hizo takataka za M23 mwanze kuzitoa hapo mara moja. Muzitoe hizo takataka hapo kabisa, zitoke, mufonse mwende Bukavu, ndio tunataka ndugu zetu wazalendo. Murekipere peuple ambayo inateseka hapo. Kuanzia hapo Kamanyola hapo, zile takataka muzitoe hapo. Asante sana.
Wakati uko unasikiliza Baraka1 TV katika kila kipindi chetu kuanzia asubuhi, habari za moto saa 6, habari za moto za saa 6, za saa 9, hakikisha kwamba unakuwa uko unafuata video yote mwanzo mpaka mwisho. Ndugu zanguni, tufanye hivi kwa ajili ya kuweza kusupport kazi ambazo tuko tunafanya. Nafikiri mnajua shughuli hizi ni shughuli ndefu. Hata sio na mtu mwenye yuko anafanya kipindi asubuhi saa 6, saa 9 na saa 12. Haiko mwende. Tusikilize ndugu yetu mwingine huyo.
Yangu, habari ya saizi.
Mimi ni mzima Rajabu, mimi ni mzima, namshukuru Mungu. Nilikwambia hii wiki, hii semene yote kuanzia lundi mpaka dimanche nikumwambia tu Mungu asante kwa kuwa Kongo mambo inaenda kuwa bien. Hata kama shetani amelenga Tshisekedi, kile kitu naweza kuambia wenzetu wa Kongomani, Biblia inasema kusudi ya Mungu hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Kusudi ya Mungu hakuna hata shetani anaweza kuzuia. Kusudi ya Mungu hakuna Kongomani chafu kama wale wanawinda Tshisekedi watazuia. Hakuna. Ni wao Mungu atawachukua. Sikudanganyi Rajabu. Mungu anaenda kuchukua Wakongomani wale wabaya, atuachie wale wazuri. Tumechoka na kutawalia na uongozo chafu. Hata tuma tuzarau. Eh? Hakuna cha itere yako, itere yako wapi? Ilishe wakati ni wakati ya Mungu. Ile anataka kufanya kazi tupu, toka. Toka. Kuna kitu kama hiyo. Hata Tshisekedi akimaliza mandaa yake, Wakongomani sisi tukae chini tutafute ule ambaye ana haja kufanyia Kongomani kazi.
Ili kuweza kuwa unapata habari zetu kila siku ni kuwa tuna like na una subscribe Baraka1 TV, na pia unaweza kuwa una share kwa watu wengine. Sawa, ukiwa unafanya hivyo unakuwa unatusaidia pia kupiga hatua nyingine na kusonga mbele zaidi, kwa sababu kama huko una share kwa watu wengine unakuwa pia hauwezi kuwa unafanya kazi nzuri. Kuna ndugu yetu mwingine naye pia na ujumbe wake huu hapa, tusikilize.
Waza waza oye! Wakongomani wote oye! Naamini muko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Mungu wetu anaweza kila kitu, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Ukijitia kifua yulu, Mungu anakushushaka. Kama ulikuwa juu juu, Mungu anakushushaka, anakutia chini. Mungu hakuwake anachezewa, sio wa mchezo. Nilikuwa nikisema kila siku, watu wa Misri watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Walijiinua, wanafika Mukongo, wanatia vitisho vya kutishia watu, kuua, kubaka, kupora, kuiba, kila kitu, kila mabaya yote. Sasa imewafikia mwisho. Sasa tutasikia tena gisi watajiinua, wajiinue tena. Na wale wote walikuwa wanalalamika kuma social media, tutawatawara Wakongomani, muko wapumbavu, tutawatawara. Tutaangalia ile utawalo wenyu. Watu wa Misri wenye hawana makao, kwenye munaenda pote munajipiga kifua, munakaribishwa. Mkishakaribishwa muko wageni, mwisho munakia geuka ase inchi inakuwa yenyu, mutakipata cha mtema kuni. Mutaanza rudia sasa kwa njia saba. Mujue kama Mungu wa Kongo anashimama pamoja na wazalendo, anawatia nguvu.
Tuko tunasikika vizuri sana Australia, Canada, USA, Europe nzima na pia Central pamoja na East Africa. Na ninaposema East nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, Somalia. Kule kote wako wanatusikiza vizuri sana tena sana. Kuna wazee ambao wako Kakuma, Kenya hapo wanatusikiza vizuri sana. Kuna watu ambao wako Nyarugusu Tanzania, wapi Mozambique, Zambia kule Zaleka, Zeleka Zaleka, hivyo. Uganda pia kuna watu wetu wa karibu sana wako maeneo ya Uganda na wao pia wako wanatusikiza vizuri. Burundi hapa ndo useme pia wako, South Africa pia kule kuna watu wengi sana ambao wako wanasikiza Baraka1 TV na wanakuwa wakichangia mara kwa mara kwa mitazamo mbalimbali. Ejide Kizenga Tembele kunasikiza Baraka1 TV, King Sele the only one King kunasikiza Baraka1 TV, Jedone Buto tunasikiza Baraka1 TV, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kwa Afrika Kusini, Da Feza Dalaitesha, Ankis Kandeke, mzee wa state ya Maine, Biondo Kilamba Mawe, Hasani Ramadhani kusikiza Baraka1 TV, Mashaka Ayamba kusikiza Baraka1 TV. So wapo wengi sana ambao mko mnasikiza Baraka1 TV, na hapo ndipo tunakwenda kumalizia matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto kutoka Baraka1 TV. Big up sana kwa wote na we love you and we respect you. Bye bye.